Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, karibu karibu sana. Tunaendelea kupokea wageni mbalimbali hapa airport ya Mwalimu Julius Nyerere. Na sasa tumekutana na mgeni mwingine ambaye ni Sheikh Bizimana. Anafahamika zaidi kama Sheikh Bizimana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh, unajua wakati tunasema tunakuja kukupokea wewe leo, kila mtu nilikuwa nikimwambia tunaenda kumpokea Sheikh Bizimana, anafurahia, anasema ah, huyo mwamba huyo bwana huyo. Kitu gani kinafanya wewe umekuwa maarufu sana?
Sijui kwa sababu inawezekana kwamba kuna wakati Mwenyezi Mungu anaweza akafanya kama alivyofanya kwa Musa aliposema alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna. Maana niliamua tu kuchukua mapenzi yangu nikayaweka kwa watu ili wakupende.
Naam. Ndio.
Mwenyezi Mungu kuna wakati anaamua kufanya hivyo kwa sababu hiyo ni mauhiba kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu anamchagua amtakaye, wala sio ujanja, wala huwezi ukasema kwamba mimi ni mwongeaji mzuri kiivo wakati kuna waongeaji wazuri zaidi tu kunishinda, au mimi nina elimu wakati kuna watu wana elimu zaidi kunishinda, mimi ni mjanja wakati kuna wajanja zaidi kuweza kunishinda.
Mashaallah. Mashaallah. Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Lakini ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah.
Naam.
Sawa sawa, hongera sana. Na ukweli kabisa, wakati nakuja kukutana na wewe, yani nilikuwa na ile Waswahili wanasema kimuhemuhe. Nilikuwa natamani kukuona, kukutana na wewe na alhamdulillah nimekutana na wewe.
Mashaallah.
Sawa, kitu kizuri. Naamini ukiwa Burundi ungeweza kukaa ukafuatilia tu kwenye TV mashindano hayo vizuri kabisa mwanzo mpaka mwisho.
Ndiyo.
Kwa nini umekuja Tanzania? Kuja unataka uwe uwanjani kabisa, kwa nini?
Kwa kweli kwanza ninalazimika kuwa kama mchango katika jambo hili, maana ile hesabu yangu tu kuongezeka pale ni mchango katika kulipa jambo hili nguvu, katika kuonesha kama tunahitaji kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinazidi kuinuka na hakuna watakaokiinua baada ya Mwenyezi Mungu ila sisi kuweza kukiinua.
Ndio. Sahihi. Naam.
Mimi naamini kwamba hii ujio wetu kutoka tu Burundi, na tulitamani na hata tusingelikuja kwa ndege, wengine kama mnavyoona ndugu zangu hapa wamekuja kwa magari, na wapo wengine walitamani kuja lakini fursa haikuweza kupatikana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa na furaha kubwa sana kwetu, kwa kusema kwamba ile tu hesabu yetu kuja kujumuika katika ule uwanja wa Mkapa pia ni jambo linalotuonesha kwamba tunataka tuinyanyue Qur'ani kama alivyotuagiza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa. Naam. Mashaallah. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Tupige jambo moja kiufundi kidogo. Najua wewe ni Sheikh, ili jambo kiufundi kidogo. Kauli mbiu ya mashindano yetu mwaka huu inayosema Qur'an ima ikunyanyue au ikubwage. Qur'an ima ikunyanyue au ikubwage. Kauli hii inafanya kazi kiasi gani katika maisha ya leo?
Mimi nafikiri kwamba kauli hii itakuwa na kazi kubwa sana, kwa sababu ukisema kauli ya Mwenyezi Mungu anasema man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yule ambaye atakayekwenda kinyume na utaji wangu mimi basi atakuwa na maisha ya dhiki, wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma.
Ndio.
Kadhalika ya kwamba Qur'ani hii itakuja kumuinua yule ambaye, itakuja kuwainua baadhi na itawafanya nini, na itawafanya wengine kuwa chini. Na kumbuka pia kauli ya Ibn Abbas anazungumza na kusema ya kwamba takaffala Allahu liman qaraa alquran wa amila bima fihi, Mwenyezi Mungu amekwisha weka dhamana, amejiwekea dhamana, amemwekea dhamana mtu ambaye atakayesoma Qur'ani kisha akaifanyia kazi, alla yadhilla fi dunya wala yasqa fil akhirah, kwanza hatopotea katika dunia hii na wala hatokuwa na shida siku ya Kiyama. Allahu akbar.
Allahu
Kwa hiyo kwamba yule yoyote ambaye anajua kwamba hataisoma Qur'ani na akafuata yaliyomo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atamuinua, atampa maisha mazuri na hatobabaika katika ulimwengu huu na hatopata shida siku ya Kiyama.
Mashaallah. Sheikh, nakushukuru sana. Naomba tutosheke na hayo. Karibu kwa pumzike, karibu sana Tanzania. Tutaonana zaidi inshallah, naamini tutazungumza mengi zaidi. Karibu sana Sheikh.
Salamu.
Naam, huyo ni Sheikh Bizimana kutoka nchini Burundi, ameingia Tanzania tayari. Kama unavyoweza kuona, ukiwa upo Tanzania nyumbani unatazama hii sasa hivi, kitu gani kimoja kinachoweza kukufanya wewe ushindwe kuja uwanjani? Tafadhali tukutane uwanjani. Mimi naitwa Ezden Jumanne kutoka Kishki TV. Till next time, bye bye.